Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Bwana Zuchu nampata Zuchu.
Zuchu nafahamu.
Mtoto mama Khadija Kopa huyu.
Ah, huyu hatari shehe.
Zuchu.
Namjua vizuri.
Eh?
Ah, shehe huyu hatari. Unaweza kumkimbia mkeo usiku ukisikia sauti yake tena pigwa njiani huko.
Zuchu.
Hatari huyo shehe.
Itawachoma.
Ah.
Ana zile ngoma zake zile.
Mtoto na sauti yake Zanzibari huyo. Hatari sana.
Anaua sana.
Anaua.
Yeah. Mwanadada Zuchu anaimba kwa hisia sana. Inakuwaje?
Ah, kwa sababu mimi naamini kwamba unapokuwa msanii, unatakiwa una sifa moja katika usanii. Kwanza kwenda na nyakati ambazo watu tunapitia katika jamii. Unaelewa? Sasa ukiachana na Zuchu, tukiingia katika lebo ambayo yupo Zuchu. Unaelewa? Huwa wanaangalia sana muziki wao kabla ya kuimba, tuwape wananchi kitu gani ambacho wanastahili kwa sasa hivi ambapo maisha sasa hivi jinsi yanavyokwenda. Sasa mimi naamini huwa Zuchu anacheza na hisia za watu, na ndio maana anaamua gonge zile. Sio kama nyimbo ngumu hawezi, anaweza nyimbo ngumu pia, ndio maana akatajwa hata Singeli anahitaji sijui mke mweza, sijui nini, sijui nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
Anaweza nyimbo ngumu, lakini sasa anaenda na hisia za watu. Ndio maana unakuta kwamba inamlazimu sana kuimba nyimbo za hisia. Na mashallah sauti kajaliwa, basi anatupa burudani.
Anapenda kuimba nyimbo za kulialia
sana. Napenda sana kuimba nyimbo za kulialia ndio.
Zuchu.
Zuchu.
Na ila nani ukiangalia Nandy nyimbo zake ni za mapenzi, analalamika sana Nandy.
Nandy pia nyimbo zake nzuri. Tena mimi nikwambia kitu kimoja, kabla ya kujulikana Zuchu, mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Nandy. Kwa mkubwa shabiki mkubwa sana wa Nandy. Na nilikuwa nakubali nyimbo zake zote anazotoa sababu anaimba vizuri.
Nandy.
Nandy anaimba vizuri sana. Anaimba kwa mpangilio, anaimba vizuri. Yaani kwamba ukiangalia hata melody za Zuchu kuna baadhi unaweza kusema kwamba amefuata nyoka sababu alianza kaanza tu siku zote. Ushaelewa? Alianza kaanza. Kwa hiyo hata kama utakuja msanii chipukizi utakuja kuwa mkubwa kuliko hata ule ulimkuta, au utakuja jina lako kusikika hata ule ulimkuta, lakini lazima kuna njia moja wapo utakuwa umezichukua au unazipitia kutokana na ule msanii ambao ulimkuta. Sasa mimi naamini Nandy alikuwa ni mfano wa wasanii wote wa kike ambao wanakuja kuchipukia. Ushaelewa? Kwa hiyo msanii yote atakuja sasa hivi, sio Zuchu, sio yani yoyote, lazima kuna njia atapita, lazima apite njia za Nandy, sababu Nandy sio mtu mzuri naye.
Nandy Nandy mbishi?
yuko vizuri naye. Alimbishi, na ubishi wake unakuja kwamba kwanza anajitegemea, pili anajibrand yeye kama yeye. Ushaelewa?
Yaani Nandy hataki management kabisa.
Ah, yeye management hataki. Kwa hiyo na alishajengwa sababu Nandy ujue ametoka kwenye mikono ya Ruge Mutahaba huyu. Alishajengwa tangu kipindi hiko. Na Ruge nadhani unamjua marehemu, kwa alipo Mungu amrehemu. Nadhani unamjua Ruge kwamba alikuwa ni mbishi. Alikuwa na msimamo. Alikuwa anataka kijana kimjenga, kijana ajengeke kweli kweli yani. Kwa hiyo unakuta Nandy kwamba amejenga na amejengwa katika misingi ambayo kwamba hata isipokuwa na management anaweza akajibrand yeye mwenyewe na akahit mzee.
Kwa hiyo Nandy hata kama hana management yuko vizuri kabisa.
Nandy yuko vizuri. Nandy yuko vizuri kabisa. Hata kama hana management Nandy yuko vizuri. Ndio hivyo.
Pambana kabisa, tunaona Nandy Festival.
Anapambana, swala festival zake anaanzisha Nandy Festival sio nini, anapambana vizuri na wasanii anaoalika, anajitahidi anaalika wasanii wazuri, show inakuwa nzuri. Ushaelewa? Kwa hiyo anapambana. Tofauti kidogo na Zuchu, sababu Zuchu wewe brand inambeba. Kwa hiyo mpaka baadaye naye tujue kumuona Zuchu kwamba sasa aanze kujitegemea, naweza kusema kwamba sasa binti kakoma. Kwa sasa hivi Zuchu kidogo brand inambeba. Kwa kuimba anaweza sawa, lakini sijui mzee WCB brand kubwa ile.
WCB watu wa kubeba.
Watu wakubwa. Kwa hiyo
Zuchu anabebwa.
Anasapotiwa na brand yake.
Zuchu.
Zuchu anasapotiwa na brand yake. Brand yake ndio inamsupport. Kwa naye kuna nguvu zake za ziada ambazo anaziweka, sababu huwezi brand ikakusupport yuko umekaa tu brand inakusupport. Kwa lazima leo kuna vitu fulani lazima uvitie. Unapoinuliwa basi naye lazima ujiinue kidogo. Kwa hiyo japokuwa naye anajisupport kidogo, lakini kwenye asilimia kadhaa brand yake Inamsupport vitu vingine ambavyo kwamba angekuwa mwenyewe sidhani kama angeweza kuvifanya. Ndio hivyo.
Unapokuwa unasikiliza nyimbo za Zuchu na nyimbo za Nandy, ni nani ambao unaona kabisa naua kabisa yani?
Bro, tuache ushabiki. Ami Zuchu ananikonga bro.
Zuchu.
Ananikonga. Zuchu ananikonga. Yaani muongea mimi kama mimi, Zuchu ananikonga. Anaimba vizuri. Na ukiangalia anaimba nyimbo ambazo kwamba zinatugusa sana tasnia vijana kama sasa hivi sisi. Yaani analenga mule mule, yani kwenye moyo. Analenga kunako moyo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi Zuchu ananikonga bro.
Sawa sawa.
Zuchu mimi ananikonga bro.
Sawa, Zuchu anakubalika sana.
Aya, anakubalika.
Zile nyimbo zake inasemekana zinakuwa na mahadhi ya Kiarabu hivi.
Ya Kizanzibari. Tutoe Kiarabu, Kiarabu utakuwa umempendelea sana Kizanzibari. Sababu ndo alipotokea huko. Sasa ile maziwa ya Kizanzibari na wale Wazanzibari wengi ni weupe weupe, basi watu wanamweka Mwarabu lakini sio Kiarabu, ni Kizanzibari. Zuchu anajua shehe.
Alimsaliti mama yake. Unajua mama Zuchu anaimba taarab.
Mamake ni Mwarabu pia anajua.
Mama inaitwa nani? Khadija Kopa.
Jakopa.
Khadija Kopa anaimba taarab lakini mtoto wake anaimba Bongo Flava.
Anadhani tu nadhani baada ya kukaa na mwanae, baada ya kumuona kwamba labda anajishughulisha na muziki kama anafanya yeye, na baada ya kugundua kwamba sasa hivi soko la taarabu jua limeshuka sana, sio kama zamani. Sio kama kipindi hicho. Sasa nadhani akamshauri sababu ni mwanae. Kaona bwana, hebu jaribu kuingia huko. Na mashallah binti alivyoingia huko, anaimba nyimbo nzuri. Japo wakati anaanza watu walikuwa muelewelewi, lakini baadaye akaja nyimbo zake zikawa zina mantiki. Sasa ukisikiliza unasema yes. Binti ameleta kitu fulani tofauti. Ameleta ladha fulani tofauti ambayo kwa mwanamuziki wote wa kike ambaye amepita nyuma hajawahi kusikia akiimba hivi. Ya ndio hivyo.
Ukiangalia wasanii wengi wa kike wa zamani wamepotea kabisa, ila Nandy ndio mbishi.
Nandy mbishi. Nandy kupotea kila rahisi hawezi. Kwanza Nandy bro alivyokuja, kwanza alikuja kipekee yake.
Nandy huyo.
Ya, alikuja tofauti afu alikuja kipekee yake pia. Sababu alikuja kwanza na nyimbo nzuri, anaimba vizuri, anacheza na dansi. Ushaelewa eh? Hakutaka kufanya kazi mbovu ya kuwa disappointed. Yaani mashabiki zake ambao wanamsikiliza, alikuwa anafanya kazi nzuri na mpaka sasa hivi anafanya kazi nzuri. Unaelewa? Na sio mtu wa madrama drama zake sana sana kusikia bali na Billnass tu na wapi. Huwezi kusikia tena na mwanamume mwingine aina yoyote.
Yaani Nandy hana skendo zaidi ya Billnass.
Ah, Billnass tu. Au kuna skendo umeshasikia tofauti na Billnass mzee?
Nandy anazunguka wewe, lakini kwa Billnass achokoki.
Atarudi kwa Bilinenga. Azunguka Bilinenga. Kikaa Bilinenga. Sasa kwa hiyo tushazoea, tunaona kwamba ni kopo ambayo kwamba unakuwa na wanahitilafiana, unakuwa hatujui sasa kama wanagombana au vipi, lakini sikio ambazo tunazisikia sisi kama mashabiki. Na sisi huwa tunapokea kitu kinavyokuwa vile vile na tunakizungumzia kitu kinavyokuwa vile vile ambavyo kinakuja kwetu sisi, yani uraiani yani. Na sisi hatujajua huko wenyewe kama wanagombana kama wanafanya nini, sisi tunapokea kitu jinsi kilivyo. Kwa hiyo ndio skendo ambayo kubwa ambayo Nandy. Kwa hiyo mtu anapokuwa na skendo kama hivyo alafu anajielewa, anajiheshimu, anaimba nyimbo yake nzuri, basi no, yala una haki ya kumpa legend katika waimbaji wa muziki wa kike.
Wewe Nandy apewe legend.
Ana haki ya kupewa legend. Haki anayo kupewa legend kwa mimi binafsi. Japokuwa sawa Zuchu anaimba vizuri na kateka sasa hivi na soko la muziki, lakini Nandy ana haki ya kupewa legend fulani hivi. Yeah bro.
Kwa hiyo Zuchu anaenda kufanya kazi na legend.
Yeah. Itatokea hivi. Kwani wana mpango wa kutoa collab moja?
Bwana hujasikia?
Mimi sijasikia. Kama wana mpango kutoa collab basi itakuwa fresh. Itakuwa vizuri.
Mzigo upo jikoni, mzigo upo jikoni, Nandy Zuchu.
Acha bwana. Ah, basi itakuwa hatari.
Chuma kwa chuma.
Ah, hiyo itakuwa hatari. Sasa chuma kwa chuma. Au itakuwa seruji, itakuwa seruji.
Nani atanolewa sasa?
Au itakuwa seruji naona na chuma sisi. Maana itakuwa chuma kikavu, itakuwa na ile chuma ambacho kwamba ndio kinapikwa sasa jikoni ili kiwe chuma.
Sababu Zuchu mkali, Nandy mkali.
Sasa Zuchu ndio chuma ambacho kinapikwa. Nandy tayari kashakuwa chuma. Kwa basi hiyo ngoma itakuwa si mchezo mzee. Hiyo ngoma itakuwa moto fire.
Hivi ukiangalia Zuchu unampa namba ngapi? Zuchu namba ngapi?
Kwa
Wasanii wa kike kibongo bongo, Zuchu namba ngapi?
wasanii wake kibongo bongo kwenye industry ya muziki. Zuchu mimi kwa kutoka Nandy kwa sasa hivi Zuchu mimi namba 2.
Zuchu namba 2.
Yeah.
Namba 1 Nandy.
Na namba moja Nandy kwa sababu ndo kongwe, ndo legend, ameanza na huu muziki, na naamini katika uimbaji wa Zuchu kuna vitu ambavyo vilimvutia kutoka kwa Nandy pia. Akaona yes, mbona tunaweza wanawake. Kwa hiyo siwezi kumpa mtu nafasi ya kwanza ambaye kwamba muziki alikuja akakuta na akakuta watu washauimba na unapendwa. Ndio hivyo bro.
Bwana, shukrani sana. Jina nani bro?
Bwana, mimi naitwa Musa.
Musa.
Yeah, po mtaa Mweza hapa.
Mtaa Mweza.
Boda boda hapa tunakomana abiria yetu. Ndio hivyo bro, tunatafuta risk. Unajua tena?
Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize, umeelewa? Hilo lipo wazi.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua.
Mimi nachomwambia brother dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.